Sehemu ya pili inaanzia pale tunamwona kijana ambaye David yuko anaongea na simu, anampigia Tunda, anamwambia acha kutoka na mke wangu. Siku ni ukamata mimi nitakufanya kitu kibaya na nitakupoteza kabisa kwenye dunia hii na hapa mbele za Mwenyezi Mungu. Akata simu akaweka pale. Baada ya time kidogo tunamwona rafiki yake ambaye rafiki yake na Bimpe yuko anaongea na simu, anampigia Bimpe, vipi rafiki yangu unaendeleaje? Ehe, mume wako vipi? Saizi ameshapoa au bado? Ah, sema kwa kweli hapa kwa kweli. Ah, mimi nimepoa tu huku. Si unajua wanaume. Baada ya time kidogo tunamwona Vivian yuko anapiga simu, anasema baby nataka jamani mimi leo nitoe out. Lakini jamaa anakuambia mwamba Devi yuko mbali kabisa hata muwazi Vivian. Vivian anasema baby mbona kama vile uko mbali? Sema hapana niko vizuri bwana. Nini sasa? Nasema mimi nataka tutoke out lakini naona wewe uko mbali. Ah, wewe unaona bwana uko unaongea nini? Jamaa kama kusema akasema yani niko vibaya, akachukua funguo akasepa zake sasa. Vivian anasema nini hiki sasa? Akasimama zake na yeye akakimbia, akasema baby, baby nini hicho? Jamani mbona umebadilika ghafla? Sasa baada ya siku kadhaa kwa zimepita bwana, tunamwona Bimpe yuko zake mjengoni, yuko na jimu ya mwana ongea na simu. Ay, hello, vipi unaendeleaje? Mimi niko poa. Ah, jamani baby nimekumiss kwa kweli. Ah, mimi niko poa. Ikumbuke jamaa mtoto David naye ameshatinga ndani, anamsomea tu anamwangalia, asema huyu mwanamke mpumbavu kweli. Bimpe kwa mwanaume akakata simu, nitakupigia baadaye, akakata simu. Akasema endelea kuongea na simu. Si umeniona ndio maana umekata simu, wewe endelea. Nimesema chukua simu endelea. Mwanamke ambao umeolewa kabisa, unapata nguvu ya kuongea na simu kabisa, halafu kabisa umeolewa alafu unasema baby nini na nini nimekumiss kweli? Tabia gani hiyo mwanamke gani wewe jamani? Nimekwambia endelea sasa. Yaani kabisa unachukua simu unacheka, hey, baby niko vizuri. Mwanamke tabia gani hiyo? Na umeolewa kabisa na unajua kabisa wewe ni mke wa mtu. Tabia gani hiyo? Ah, jamaa amefyumu kweli kweli. Akaamua kusema zake. Bimpe naye amebaki na shangaa sema baby nini sasa? Ni simu tu nilikuwa naongea. Si jamani. Baada ya kuwa amefika usiku sasa, Bimpe yuko na sali zake kwa ajili ya kwenda kulala. Naomba Mwenyezi Mungu bariki ndoa yangu, tazama mume wangu huyu jamani, kwenye majaribu tunapita. Baada ya kuwa amemaliza swala akapiga alama yake msalaba, akapanda zake kitandani anataka kulala. Sasa jamaa anasema, yani kabisa wewe huoni hata aibu. Unaomba mbele za Mwenyezi Mungu kwamba Mungu akusaidie, akuondolee shida na laana zote ambazo unanifanyia wewe. Yaani unanicheat afu unaomba mbele za Mwenyezi Mungu kwamba akuondolee hii dhambi. Kuwa na aibu bwana, wewe mwanamke gani huyo? Wewe ni mwanamke wa aina gani kabisa? Wewe unanichiti afu tena bado unaomba Mwenyezi Mungu. Ah, mimi najua wewe unanichiti. Anasema baby, hapana bwana, mimi sikujua unanichiti. Wewe usingekuwa unanichiti. Yaani unaongea na simu kabisa mwenyewe kabisa unaongea afu unajua wewe ni mke wa mtu, mimi ni mume wako, unaongea na simu unasema unacheka kabisa. Ah, kama mbali bwana mimi. Ah, Tunde bwana kama jamaa akasema jamani, sasa hapana bwana. Samahani bwana. Ah, jamani pewa maneno bwana kama sasa mimi nakupenda bwana. Mbona unanifanyia hivyo? Usinifanyie hivyo Bimpe bwana. Baada ya muda kuwa kidogo umepita, tunaona jamaa ambaye tunamwita Devi ametoka kwenye mshemshe zake bwana. Anafika zake nyumbani hapa, anafungua mlango wa gari, anashuka. Ile kushuka anamuuliza mfungua geti, "Halo, vipi? Safi, vipi? Ehe. Mke wangu yuko wapi?" Ah, mke wako ametoka out. Ametoka out? Ndio. Yaani jamaa akachukua simu ili ampigie simu, akampigia simu. Halo. Baby vipi? Uko wapi? Ah, niko hoteli 247. 247? Unafanya nini huko? Ah, huku kuna party ya rafiki yangu ambaye tumemaliza naye shule. Party ya rafiki yako? Party? Ile saa hizi? Nasema njoo nyumbani. Ah, baby siwezi nikarudi nyumbani saa hizi. Akakata simu. Jamaa akasema, ah, yani unaenda hoteli namba 247? Nakuja. Bimpe naye akachukua simu akampigia mfunga geti. Akasema, vipi? Ameshatoka? Sema, ameshatoka. Sawa, kishatoka tu nijulishe ili na mimi nijue nafanyaje. Sawa? Sema, sawa, usisahau ndio. Sawa mama. Akakata simu. Baada ya muda kwa kidogo umepita bwana, tunamuona mwamba ambaye tunamuita Devi anaingia kwa hasira kweli kweli kwenye hiyo hoteli namba 247. Anafika pale anamkuta Bimpe amesimama pale na vidume vitatu, mabodyguard wawili na jamaa ambaye tunaita boy pamoja. Akachukua ndala akarusha, akasema, wewe nakuua leo. Leo nakwambia nakuua. Hebu niache bwana nipite. Wewe niache. Mimi yani mkango kabisa nijue unamtoka naye afu nikwache. Hebu niache bwana. Niache bwana, mimi naua mtu leo. Leo naua mtu bwana. Anasema baby, hebu acha baby. Twende nyumbani. Wewe njoo hapa, njoo hapa. Wewe unafananaje hivi? Nini hiki? Nini hiki nakuuliza nini hiki? Yaani inaonekana kabisa ulikuwa umeenda kulala kabisa. Yaani mpaka wiki limekuwa hivi. Ah, nenda nyumbani. Nenda nyumbani. Akarudi hivi ambia sasa, niache, niache, niache ni wewe mtu, mimi naua mtu, niache, niache. Ah, wanamshika pale jamaa na hasira kweli kweli kwa ajili akataka kumpiga Tunde bwana. Anasema, wewe nitakuua. Na hapa mbele za Mwenyezi Mungu nakuua, nitakuja nikuue. Wewe kama unatembea na nitakuua na kwa sababu nimekuwa nitakuua. Haya na wewe twende nyumbani. Twende nyumbani. Ah, Bimpe anasema usinishike, usinishike, usinishike. Baada ya amefika nyumbani sasa hapo ndio kizungumkuti kaanza. Sema nimekukuta roji namba 247 unafanya nini? Unanichiti kweli kweli. Yaani mama kufanya kweli na mimi nijue kabisa. Baby, kwani wewe unichiti? Wewe unichiti?
Na najua vizuri unatoka na Vivian, na najua unatoka na Vivian mpaka unaamua kwenda kulala kwake, lakini mimi siongei, na ndio maana mimi nimeamua kucheat kama wewe, ili nimechoka kweli. Jamaa akasema umechoka? Kwa hiyo umeamua kunionyesha kabisa ndio, umeona sasa, unaona inavyouma, ukinicheat na mimi nakucheat, usikie na wewe maumivu, kwa sababu mimi sasa nakwambia lakini unielewe. Kwa sababu unaona cheat na mimi ndio maana nimeamua kufanya hivi ili na wewe uweze kusikilizia maumivu. Nakwambia Bimpe hapa ameamua kweli kweli na mefyumo na anasia kweli kweli. Jamaa Dave akaingia ndani akaanza kuchokaza akasema, haya nakwambia nisikukute humu ndani. Usinikute humu ndani, usinikute humu ndani. Mimi nakaa humu ndani, siendi popote. Unasema unanifuata, unanifuata, unanijibu. Unanijibu, nitakupiga, nakwambia nitakupiga. Nasema nipige, nipige nikakuripoti ustawi wa jamii. Nipige wow, unajidai, utakuripoti. Kwa mimi nitakupiga wewe, utaona sasa. Na nisitaki nikuone kwenye nyumba yangu hii, utoke kabisa uondoke zako. Siondoke, nakwambia siondoke. Nasema nisikukute, nikwambia usiende nisikukute humu. Nakwambia nisikukute. Baada ya muda kidogo bwana kwamba David ambaye kuita mama yake pamoja na shangazi yake ameelezea bwana, huyu bwana mwanamke huyu hapa mimi nimekuta hoteli namba 247 na mwanaume. Ni kweli? Sema ndio, nilikuwa hoteli namba 247 ila si kwamba nilikuwa nimeenda kucheat. Nitakupiga makofi. Nasema unazidi chako ilikuwa basi sema kwa kweli. Auntie naye akasema, mama akasema, nawe kabisa huoni hata aibu. Mke wa mtu anaenda kwenye hoteli namba 247 ulikuwa unafanya nini? Akasema auntie, nisikilize kwanza, mimi sijawahi kumchiti mume wangu. Sijawahi hata kidogo. Sema ilikuwa hivi, mimi nilienda kukutana na mtu ambaye anaitwa Tunde, nikamwambia bwana, mimi na shida, na shida nilionayo nahitaji unisaidie kumbadilisha mume wangu. Sema Tunde akasema bwana, mimi nina shida kwa sababu sio ninayofanya bwana sio kwa ajili yangu, ni sababu ya shida, sina kazi na nahitaji kupata hela kwa ajili ya maisha yangu. Sasa Bimba akasema mimi kwa sababu huna kazi, nitakupa kazi na inabidi unisaidie tumbadilishe mume wangu na nitakulipa, na baada ya kumaliza utapata kazi, nitakuajiri kwenye kampuni zangu, hata sio kwangu, hata kwa mume wangu. Hebu utaje namba yako ya simu au namba yako ya account bank nikuingizie hela. Akataja, akaingiziwa hela. Jamaa yuko pale akasema, mwanangu, leo nimepata kazi. Kazi yenyewe bwana ni kazi ni ngumu bwana. Hebu ngoja tusikilizie. Kazi gani wewe jamaa? Na wewe mbona kiasi unanipia Kiswahili? Wewe subiri nitakuelekeza. Baada ya time kidogo simu ya jamaa ya Tunde ikaita. Akasema, simu yangu inaita. Kuangalia, sema mama yangu ananiita bwana. Sema ngoja niongee kidogo na mama tutaendelea kucheza. Sema hello. Mama, sema sikia sasa. Hapa niko nyumbani na mamangu yupo. Baada kidogo nitakutumia message hafu nipigie. Unapokuwa unanipigia simu niambie hello baby ili mume wangu asikie. Sawa, umenielewa? Usichelewe na inabidi ufanye hivyo. Sawa? Ndio nimekuelewa, nitajitahidi. Ufanya kweli. Wakakata simu ili waweze kutekeleza kile kitu ambacho wamekiendeleza. Sasa Bimpe bwana kama kwenda kwa rafiki yake ambaye anaitwa Eunice. Sema Eunice, kwa kweli mimi nimechoka. Mume wangu kabisa yani kila siku ananichiti na najua naye nichiti ananichiti na nani. Lakini kila nikimuelekezea hanielewi kabisa, sio shida ya nini. Eunice anakuambia yani wanaume wa saizi kwa kweli, mimi ninachokushauri usichiti kwa sababu akijua umemchiti mwanaume yoyote anaamua kuoa. Kwa hiyo wewe utakuwa mwanamke ambaye mtakuwa mnaishi na mwanaume mmoja afu wanawake wawili. Kwa hiyo ni kitu ambacho kidogo inabidi kukaa kutuliza akili na kuona namna gani ya kufanya. Akasema mimi nimechoka bwana, nahisi mwanaume wangu, mke wangu, mume wangu ataweza kurudi nyumbani, ngoja niondoke. Sasa akaamua kwenda kumtafuta Tunde Boy, akamwambia sasa tunaenda hapa, nampigia simu mume wangu, na mume wangu akapiga simu kabisa, sema ampiga simu huyu hapa. Halo, sema halo. Sema mimi nikwambia siji, yuko nyumbani, niko lodge namba 247 hoteli huku, kuna sherehe ya rafiki yangu ambaye nimesoma naye shule. Sema hoteli saizi? Bado tunaendelea kuongea na yule Tunde Boy. Jamaa kama amefyuma sema hebu nisaidie, fungua gate hapo, fungua gate hapo. Sema kwa hiyo mimi sijawahi kumchiti mume wangu. Na naapa mbele za Mwenyezi Mungu, kama ataendelea tena kunichiti, na hapa mbele nitamchiti na nitafanya kweli kweli, kwa sababu hii sijafanya na nitafanya kweli kweli. Mimi ndo namwambia na hapa mbele za Mwenyezi Mungu, kwa sababu nimemvumilia na sijawahi kulala na mwanaume yoyote tofauti na mume wangu, lakini yeye na najua ana wanawake wengi, na hapa akiendelea tu nitamchiti kweli kweli. Akaamua kusema zake, tunaitwa Bimpe, akaamua kwenda zake kwa hasira kweli kweli. David naye akasema jamani, sema hebu kaa kwanza, kaa hapo. Akamwambia David, na wewe umesikia mke wangu alichokuambia, sasa kuwa makini, achana na hivyo wanawake vya nje. Kwa nini kwa unatafuta mke wako anakupenda bwana, achana na hivyo wanawake. Sema mama, hebu nisaidie kwanza kuniombea msamaha jamani, ili maisha mengine. Sema sitorudia samahani, naombeni mnisamehe jamani, sitorudia kabisa, nimejifunza na sitorudia. Sema haya, ngoja tukusaidie, kama ataelewa basi sawa. Wow, kama kupanda zake kwa kumwomba msamaha. Sema jamaa, huku tamita Tunde basi anasongana na rafiki yake. Anasema jamaa tayari hapa bwana, mzigo umetiki, subiri simu kidogo. Simu ikaita. Kapokea simu. Sema hello, vipi? Safi. Niko salama tu. Kazi vipi, inaendaje?
Hapo kazi imeshakuwa sawa, vipi amebadilika? Sema ya. Basi sawa bwana. Ah, poa basi. Kwa hiyo mimi nijiandae na kazi. Sema jamaa akasema, tayari kazi hapa tayari. Kazi nimeshamaliza. Kwa hapa nasubiri kazi tu. Kwa hiyo wewe subiri tu. Wewe subiri tu kidogo jamaa. Sawa ya hamna. Wewe nikwambia wewe subiri kidogo. Baada ya siku kadhaa kwa zimepita bwana, tunamuona mwamba ambaye tumemwita David pamoja na Bimpe bwana anakaribiana pale. Baada ya kuwa amesameheana kila kitu, inaonekana ndoa imerudi kuwa vizuri sasa. Anasema bibi wangu nakupenda jamani kwa kweli. Sasa huku sister ambaye tunamuita Vivian anapiga simu bwana, akampigia simu David. David anapokea simu, simu inaita bwana. Nani anakupigia? Vivian. Eta nipokee simu. Akampa mke wake ambaye Bimpe ili aweze kupokea, akamwambia, hello. Sema, samahani, samahani. Nimekosea namba, nimekosea namba. Nimekosea namba. Nimekosea namba. Ndio. Ulikuwa unamtafuta nani? Na yeye kidogo unaona Bimpe akasema, nani huyu? Sema wewe jamaa, wewe unayetoka na mume wako, wewe mchezaji, wewe kuna mchezea. Haya bwana. Kwa hiyo mambo kawa vizuri kabisa bana. David kama Samia akasema, jamani tujifunze kuchiti sio vizuri kwa kweli. Akasema maisha ndivyo yalivyo. Kwa hiyo ngoma inagonga besera hapa kwa namna hiyo. Mwamba ameitwa Devi pamoja na mke wake ambaye anaitwa Bimpe wakiwa wamerudi kwenye hali yao ya kawaida kwenye mapenzi bashasha baada ya kuwa wamepitia changamoto za hivi na pale kwenye kuchiti, na mwingine akasema hamchiti kumbe hamchiti. Kwa hiyo hii ndo final ya Make Me Feel. Kaa karibu na channel yetu ya Ahmed Movie TV ili uweze kupata movie za namna hii moto moto. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe.